Maisha ya leo, sio nasikia vizuri. Maisha ya leo, wanadamu tumetembea kwenye ishara ambazo sio za kawaida. Hello? Maisha yako yamekuwa ni maisha ya ishara. Ishara zizi kwenye maisha yako, ishara zikati kwenye maisha yako. Unaishi kwenye ishara ambazo sio za kawaida. Ngoja nikwambie, kila unachokiona kinatokea kwenye maisha yako ni ishara fulani kwenye maisha yako. Hello? Hello? Jambo lolote lile ambalo utajifunua kwenye maisha yako, maana yake ni ishara ambayo Mungu ameruhusu ione kwenye maisha yako. Sio, nasikia vizuri? Wengi tunaishi na ishara za kichawi na kiganga kwenye maisha yetu ambazo zinatokea mara kwa mara. Mambo yasiyoeleweka yanatokea kila siku kwenye maisha yetu. Ishara zisizoeleweka zinaambatana pamoja na maisha yetu. Mungu anasema anazitangua ishara za waongo na kuyageuza maarifa yao. Maana unapoona ishara yoyote imetokea kwenye maisha yako, maana ni maarifa ya wachawi, waganga, wasirini, wasoma nyota, wapiga ramli wanaoendeleza kwenye maisha yako. Lao, unapoona ugonjwa umeinuka kwenye maisha yako, maana ni ishara ya maarifa ya wachawi. Sio, sikia vizuri? Ugonjwa ni ishara ndani yako unaoashiria kitu fulani kimefanyika kwenye maisha yako. Hello? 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 Unapoona unainua biashara zinaanguka chini, maana yake ni ishara mojawapo inaonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea kisichokuwa cha kawaida kwenye maisha yako. Sio, unaelewa vizuri? Unapoona unaanzisha vitu, vitu vinaharibika, vitu vinaanguka, vitu vinapotea, vitu vinavunjika, vitu vinakufa, maana yake ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kwamba kuna maarifa ya kichawi yameingizwa kwenye biashara yako. Kuna maarifa ya kiganga yameingizwa kwenye biashara yako. Kuna maarifa ya kishirikina yameingizwa kwenye biashara yako. Maana anasema aitanguae ishara. Maana yake kuna ishara za waongo kwenye maisha yako, ishara za wachawi, ishara za waganga, ishara za mapepo. Kuna viumbe unakaa nao kwenye maisha yako. Hello? Hello? Ni ishara mojawapo ya mashetani kwenye maisha yako. Ni ishara mojawapo ya mizimu ama mapepo ama uchawi kwenye nyumba yako. Sio, unaelewa vizuri? Kuna viumbe ambao unaonaga wanakatizaga kwenye meno yako, wanazunguka kwenye biashara, wanazunguka kila sehemu kwenye maeneo yako, watu wanazunguka pale. Hawakatizi kupita kwenye lile eneo ama kuzunguka kwenye eneo, maana yake kuna ishara ambazo zinaendelea kwenye ulimwengu wa roho ambazo zinahusiana na yule kiumbe kwenye maisha yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema kila ishara. Sema kila ishara.
Kila ishara.
Ishara za wachawi, ishara za waganga.
Ishara za wachawi. Ishara za waganga.
Sema zivunjike leo.
Zivunjike leo.
Sema zianguke leo.
Unaharibu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema kila ishara zinazoendelea kwenye maisha yangu, sema zivunjike leo.
Kila ishara zinazoendelea kwenye maisha yangu, zivunjike leo.
Sema zivunjike leo.
Zivunjike leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema zivunjike.
Zivunjike.
Ishara za ndoto.
Ishara za ndoto.
Ishara za maono.
Ishara za maono.
Ishara za ndoto.
Ishara za ndoto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema zivunjike.
Zivunjike.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Yes.
Ni sawa na mtu ambaye anaota ndoto ya kujirudia mara kwa mara. Maana yake ni ishara. Hello. Kuna maarifa ambayo yanaendelea kwenye maisha yako yasiyokuwa ya kawaida. Ndio maana unaona hicho kitu unakiota mara kwa mara. Unaona hicho kitu kinajirudia kwenye maisha yako mara kwa mara. Maana yake ni ishara ambayo inaonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna maarifa yasiyo ya kawaida yanapiga maisha yako. Kuna jambo ambalo sio la kawaida linacheza na maisha yako. Leo kila ishara inayokutokea naifuta kwako kwa jina la Yesu. Kila ishara ya ubaya naifuta kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila ishara ya ubaya naifuta kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo kuna watu ukiota ndoto, haishi siku hiyo ndoto lazima itokee.
Amen.
Haipiti mwezi hicho kitu lazima kitokee. Haipiti wiki hicho kitu lazima ukione. Nini manake? Ni ishara. Hello? Kuna ishara imetokea kabla jambo halijatokea. Kuna ishara zipo kwenye maisha yako zinasubiri tu kutekeleza kuonekana kwenye maisha yako. Sema kila ishara iliyoachiwa juu yangu, sema naifuta leo.
Naifuta leo.
Tamka kwa mamlaka kubwa, sema nafuta ishara zao.
Nafuta ishara zao.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila ishara.
Nafuta ishara.
Kila ishara.
Kila ishara.
Ishara za giza.
Ishara za giza.
Ishara za uchawi.
Ishara za uchawi.
Ishara za majini.
Ishara za majini.
Ishara za mapepo.
Ishara za mapepo.
Sema nazifuta leo.
Nazifuta.
Sema nazifuta leo.
Nazifuta leo.
Nazifuta leo. Kwa jina la Yesu.
Nazifuta leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Kuna mtu toka umeota ndoto unahesabu hela. Hello. Toka siku uchumi wako ukaanguka. Hujawahi kusimama hadi leo. So nasikia vizuri? So nasikia vizuri? Maana ishara Ziliachiliwa kwenye maisha yako. Maarifa ya kichawi maana yake yalifanyika. Ishara ikaonekana, na hesabu hela, na hesabu hela. Baada ya hapo biashara ikaanguka. Biashara ikayumba hadi leo haijawahi kusimama. Natamka kila ishara iliyo vitu vyako leo iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Kila ishara iliyoinuka kwenye maisha yako leo naiondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ishara ya uharibifu iondoke leo.
Amen.
Ishara ya giza iondoke leo.
Amen.
Ishara ya uchawi iondoke leo.
Amen.
Ishara ya waganga iondoke leo.
Amen.
Ishara ya mizimu iondoke leo.
Amen.
Ishara ya mapepo iondoke leo.
Amen.
Ishara ya madawa iondoke leo.
Amen. Yes.
Leo sema zinaondoka ishara zao.
Amina. Zinaondoka ishara zao.
Sema zinaondoka ishara zao.
Ziondoke ishara zao.
Anasema azitanguae ishara za waongo. Hello?
Yes.
Na kuwatia waganga nini? Wazimu.
Wazimu.
Manake ishara zile zinazoonekana ni za nini? Za waganga. Wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza ishara ambazo sio za kawaida kwenye maisha yako. Alafu baada hapo yanaanza kusimama mambo mapya kwenye maisha yako. Akaenda kutafuta mtoto kwa nini? Kwa mganga wa kienyeji. Hello? Baada ya kutoka tu kule ndoa ikafanyaje? Ikafa. Ikafa. Maana iliinuliwa ishara mtu toka siku alipoenda kwa yule mganga. Hello? Ikavuruga kila kitu. Sema kila ishara za waganga.
Kila ishara za waganga nazivunja leo.
Sema nazivunja leo. Sema nazivunja leo.
Nazivunja leo.
Ishara za waganga.
Ishara za waganga Zivunjike.
Sema zivunjike. Sema ishara za waganga.
Ishara za waganga Zivunjike zote.
Sema zivunjike zote. Sema zivunjike zote.
Zivunjike zote.
Ishara za waganga.
Ishara za waganga.
Sema zivunjike zote.
Zivunjike zote.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema zivunjike.
Zivunjike.
Leo kuna watu wanatembea na ishara ambazo sio za kawaida kwenye maisha yako. Sio, unasikia vizuri? Ishara zile zinaambatana pamoja na wewe. Ishara zile zinafuata maisha yako kila unakoenda, kila unakopita, kila unakotembea. Kuna mambo tu yamekuwa ni ya kujirudia, yanasimama yale yale, yanakuja yale yale, yanatokea yale yale. Manake kuna maarifa ya waganga ambayo yamefanyika kwenye maisha yako. Maarifa ya wachawi yamefanyika kwenye maisha yako. Hello? Kwa hiyo maarifa yao yanasababisha ishara fulani uzione kwenye maisha yako. So nasikia vizuri? Kuna viumbe ambao unakaa nao kwenye biashara yako. Hello? Wapo kwenye biashara yako ambao kazi yao ni kuwakilisha ishara za wachawi, ishara za waganga kwenye biashara yako. Kila akionekana huyo kiumbe tu kwenye biashara yako, siku hiyo huuzi, siku hiyo huoni wateja. Huyo kiumbe akionekana tu kwenye eneo lako, mambo yamevurugika. Hello? Ni sawa na zile ishara ambazo tunazionaga mara kwa mara, akisimama kiumbe fulani sehemu fulani akapaza sauti, lazima jambo fulani litokee. Maana ishara za wachawi zinakuwa zimesimamishwa kwenye lile eneo. Hello? Maana kuna kitu kinatakiwa kiondoke hapo. Maana ishara zina kawaida ya kutoa vitu kwenye maisha ya mtu, kutoa biashara kwenye maisha ya mtu, kutoa kazi kwenye maisha ya mtu. Kila ishara iliyokunyang'anya cha kwako leo ivunjike kwa jina la Yesu. Kila ishara iliyoinuka kwenye maisha yako ikakunyang'anya, iwe ni uzao, iwe ni fedha, iwe ni watoto, leo natamka ishara zao zivunjike kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema navunja ishara zao zote.
Navunja ishara zao zote.
Sema navunja ishara zao zote.
Navunja ishara zao zote.
Siku moja nikaenda kuombea dada moja hivi ambaye alikuwa anatakiwa kuolewa. Hello. Wameshaandaa kabisa ile ya kuaga mtoto wa kike nini ile send off imeshaandaliwa. Mwanaume yupo Arusha, mwanamke yuko Lumala huko Mwanza. Nikaenda kumwombea yule dada. Aliniita pale akaniambia mume wangu anatakiwa aje kwenye send off, lakini napiga simu na send off ni kesho, amegoma aje. Simu hapokei, anapigiwa na ndugu zake, simu hashiki. Na amemwambia ndugu zake msinitafute kabisa. Alafu kesho ni nini? Ni send off. Nimeingia pale nikamtuliza yule mama nikamwambia tulia. Usilie. Hello. Hello. Naomba nikitoka hapa mwanaume anapiga simu na anakuja kwenye send off. Sio, unasikia vizuri? Nikaomba, baada ya kuomba nikaondoka, yule mwanaume akaja kweli. Hello. Ila nikamwambia kwenye send off mtakapoingia usiku kuna paka atatokea. Hello. Kuna mtu nilikuwa naye. Mimi naongea vitu nikamwambia kuna paka atatokea. Atazunguka ile meza ya nini? Ile ya nini? Anatakiwa kukaa bwana harusi. Atakapozunguka tu baada ya hapo hutaona ndoa tena. Sio, unasikia vizuri? Hello. Kweli usiku wameingia kwenye nani kweli yule paka akatokea, muda huo anaingiza keki. Zunguka pale akamaliza akaondoka. Kesho yake wakaja na sadaka kama laki na hivi. Wakaniambia mtumishi ni 1 2 3, nikamwambia wekeni hapo. Baada hapo wakao Waswahili. Ndoa ikukaa ikavunjika hata leo. Hello. Kuna ishara zinakuja kwa sababu ya kukunyang'anya jambo fulani kwenye maisha yako. Hello.
Ishara zinatumwa kwenye maisha yako. Lengo za zile ishara ni kuharibu kile ambacho kimeonekana kwenye maisha yako, kuvuruga kile ambacho kimetokea kwenye maisha yako. Natoa tamko, kile ishara ambayo imesimama kwako ivunjike leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kile ishara iliyotumwa kwako ianguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kile ishara iliyokuja kwako ianguke kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Huyo baba akaniambia kwamba wakatuma pembe kwenye bati lake leo, likapiga bati. Sio, unasikia vizuri? Baada ya hapo akaumwa nusu kufa. Nini? Ishara imetumwa, maarifa ya kichawi yameachiliwa kwenye nyumba yake. Maanake ishara imetumwa ili kuchukua uhai wake. Maanake ishara zina kawaida kubeba mambo ya watu. Unapoona ishara yote, iwe ni kwenye ndoto, ujue kuna jambo itatokea kwenye maisha yako. La, ujue kuna kitu kitapotea kwenye maisha yako. Kila ishara inakupoteza vitu vyako leo naivunja kwa jina la Yesu. Ishara inapoteza vitu vyako leo naivunja kwa jina la Yesu.
Amen.
Ishara inabeba fedha yako naiangusha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ishara inabeba ndoa yako naiangusha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ishara vitu vyako naiangusha kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema zianguke ishara, sema zianguke ishara zote.
Ishara zote. Zianguke ishara zote.
Sema zivunjike leo katika jina la Yesu.
Zivunjike leo katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema ishara za waganga, ishara za wachawi, sema zianguke leo.
Ishara za waganga, ishara za wachawi, zianguke leo, zivunjike leo, zibomoke leo katika jina la Yesu.
Sema zivunjike leo. Sema zibomoke leo katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa wamekuwa wanatuma ishara zao kwenye maisha yako, na zinapokuja zinaondoka na vitu vyako. Yaani kuna mtu anaanza kuja kwenye biashara yako akashikashika biashara hivi. Hello. Ile ni ishara, maanake biashara yako inatakiwa iozee pale pale, ama uingize hela usipate hela, kila kitu kipotee. Maanake anaposhika ile biashara ni ishara moja wapo ya kuwa biashara yako. Sema kila ishara iliyofanyika kwenye maisha yangu. Natamani kila mmoja apate sauti kwa kumaanisha hello. Kama ni ukombozi Jumapili ya leo, sema kila ishara iliyofanyika kwangu, sema naiangusha leo.
Kila ishara iliyofanyika kwangu naiangusha leo.
Sema naiangusha leo. Sema naiangusha leo.
Naiangusha leo. Naiangusha leo.
Sema naiangusha leo katika jina la Yesu.
Naiangusha leo katika jina la Yesu.
Sema naiangusha ishara yao wanaoitumia kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye fedha yangu.
Naiangusha ishara yao wanaoitumia kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye fedha yangu, naiangusha kwa jina la Yesu.
Sema naiangusha kwa jina la Yesu. Sema naiangusha kwa jina la Yesu.
Naiangusha kwa jina la Yesu.
Sema naiangusha kwa jina la Yesu.
Naiangusha kwa jina la Yesu.
Hello. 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 Sema kila ishara zinazonitokea
Kila ishara zinazonitokea
kwenye maisha yangu, sema zianguke.
kwenye maisha yangu zianguke, zianguke, zianguke.
Sema zianguke. Sema zianguke. Yaani kuna mtu ukishika tu hela, hello. Yaani kitendo cha kuingiza tu hela unashangaa matatizo yanasimama kwenye familia. Sio, unasikia vizuri? Simu za magonjwa kwenye ukoo wako zinakuwa ni nyingi. Mama atakupigia anaumwa, mama atakupigia wadogo zako wanaumwa. Nini? Kwa sababu fedha imeingia. Inainuka ishara ya ugonjwa kwenye familia. Maana kile ishara inainuka, lengo ichukue hela yako, ichukue fedha yako. Maanake umelaniwa, wamekataa, hapana kufanikiwa mtu huyu, hapana kumiliki fedha. Kwa unatengeneza ishara za magonjwa. Kila akishika hela tu magonjwa yanainuka kwenye familia. Kila akishika tu hela jambo jipya linatoka kwenye familia. Sema ishara zao leo. Naomba utamke kumaanisha, sema ishara zao leo.
Ishara zao leo naziharibu kwa jina la Yesu.
Sema naziharibu kwa jina la Yesu. Sijajua kama unaelewa vizuri. Hello.
Amen.
Sijajua kama unaelewa vizuri.
Amen.
Sio, unasikia vizuri?
Amen.
Yaani kuna mtu ukipata tu mshahara ile siku umepata mshahara, simu za magonjwa zinaanza kuwa nyingi kwenye familia. Simu za mahitaji kwenye familia zinaanza kuinuka. Nini? Maanake ishara zishainuliwa kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Kila ukishika hela, ishara zinaanza kutokea kubeba kila ambacho umekipata, kubeba kila ambacho umekiingiza. Natamka leo hakuna ishara itabeba fedha yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna ishara itabeba uzao wako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna ishara itabeba fedha yako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Lao, fedha yako inatakiwa ibaki kwako kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu amekupa nia kwako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Natoa tamko, kila ishara za magonjwa zinazobeba fedha leo ziondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ishara za magonjwa ziondoke leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ishara za magonjwa ziondoke leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani kuna mtu kuuguza wewe, yani kwako ni kama, sasa tuseme, sijui nitolee mfano gani. Imekuwa ni jambo la kawaida. Hello, imefikia sehemu hadi siku moja nimeenda Arusha. Siku moja nimeenda Arusha. Nimefika kule nakutana na kijana mmoja anaitwa Dani. Yule kijana nikawa napewa historia yake toka akiwa na miaka 3, sema miaka 3. Toka akiwa na miaka 3 anachoma sindano kila siku ya kisukari. Kila siku. Nimekutana naye na miaka kama 21. Piga hesabu miaka 3. Hello.
Ya utoto wake hadi anafikisha miaka 21 anachoma sindano kila siku. Akiacha kuchoma ile sindano anakakamaa afu anaanguka chini. Hello? Miaka 3 kisukari kinakula maisha yake. Kisukari kinapiga maisha yake. Nikawa nimemwambia mama yake. No, nikaenda kwanza kwa babu yake. Hello? Nikaenda kwa babu yake. Nikamkuta yule babu yake ana fimbo. Hello? Nikamkuta yule babu yake ana fimbo. Hiki kitu ambacho nakiongea kwenye akili zaidi. Nikamkuta babu yake ana fimbo. Yule babu alikuwa hawezi kutembea. Nikamwambia babu, naiomba hiyo fimbo. Kumbuka siku nikamwambia babu, naiomba hiyo fimbo. Akaniambia hamna hii fimbo, sijui nini, 1 2 3. Nikawafuata watoto wake nikawaambia hii fimbo ndio inayokula maisha yenu. Huyu baba yenu huyu amejiingiza kwenye maagano mabaya. Hii fimbo ina maagano mazito. Kijana wake mmoja alikuwa anaitwa Apollo. Akaniambia mtoto wangu alikufa. Alipokufa baba akanifuata akaniambia kaka yako ndo amemla mtoto wako. Hello. Afu kaka mtu na akamfuata mdogo mtu akasema ni baba ndo amekula. Wakatengeneza mafarakano pale, wakafanyaje? Wakatengana. Baada ya kuambia kwamba hii fimbo ina mambo inafanya, nikamwambia kwenye chumba chake kuna vitu fulani ameweka mle, ambayo ile ndio madhabahu ambayo inakula watoto, inakula familia. Nikamwambia naomba hiyo fimbo. Mzee aliponipa fimbo tu nilipoikamata hivi, alikuwa anaumwa, wameuguza, nilipokamata fimbo nikaiondoa, akasimama akaanza kutembea. So anasikia vizuri? Manake ile ni ishara. Mzee akiumwa ujue kuna mtoto ataondoka kwenye familia anaposimama kupona yeye. Ndio ilikuwa ni tabia yake hiyo. Yaani ukimwona amezidiwa, jiandaeni, kuna mtu anaondoka, akipona kuna mtu anaondoka. Hello? Ndio staili alizokuwa nazo yule mzee. Nilipomnyang'anya fimbo yule mzee akasimama akaanza kutembea. Haleluya. Oh. Nikaondoka na yule fimbo. Nikamwambia naomba hii fimbo nikaishughulikie. Baada ya hapo yule Dani kisukari kikayeyuka. Hello? Sindano akaacha kuchoma tena. Akaanza kunywa nani hizi vitu ambavyo vimemzuia kama kawaida. So anasikia vizuri? Nini ishara inaachiliwa ndani yake? Awe ni mtu wa magonjwa mara kwa mara. Mamake mama hatakiwi kufanikiwa, baba hatakiwi kufanikiwa. Hela zao zote ziishie wapi? Kwa waganga, mahospitalini. Yule kijana ananiambia Arusha hapa hakuna asiyenijua daktari, wananijua karibia wote. Nikaenda kwa mtoto wake mwingine nikamkuta ana kansa. Yule mtoto yule mzee ana kansa kwenye ile shavu la kulia. Hello? Nikamwambia mama, hiyo sio kansa. Kuna uchawi amekutengenezea. Akaniambia kweli eh. Nikamuita ndani mtoto wake nikamwambia mtoto ni 1 2 3. Akaniambia, akamwambia mamake huyu amejuaje? Huyu ni mganga huyu. Hello? Kumbuka siku akaniambia huyu ni mganga huyu. Nikamwambia mama nisikilize. Nakuombea. Nenda KMC, K nini? Kule ambako wamekufanyia tiba, nenda ukafanye vipimo tena. Amen. Baada ya kumwombea ile wiki ameenda, wanapima hawaoni ile kansa tena kwenye shavu. Hello? Na shavu lilikuwa limeoza kabisa, limebunguliwa, limelika hivi. Kansa ifanyeje? Kansa ipo. Nini? Mzee kanyang'anywa uchawi wake. Hello? Fimbo inakula familia imeondoka kwenye mikono yake. Nisikilize. Kuna vitu unakaa navyo kwenye familia yako. Hello? Watu wamevisimamisha kama ishara kwenye nyumba yako ili kuharibu mambo yako. Sio, unasikia vizuri? Hello? Unashangaa tu anakuja mtu wa karibu ama bibi yako, babu yako, anapanda mti kwenye nyumba yako. Anainua mti pale. Mnabaki kusema mti wa babu, mti wa babu, kumbe ule mti kuna vitu unataka kwenye ile familia. Kuna vitu unataka kwenye ile nyumba. Leo kile ishara za kiganga naziangusha kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kila kilichofanyika pasipo kujua na kivuruga kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Sema kila mti wa ishara kwenye maisha yangu uliobeba magano, uliobeba madhabahu, sema na ukata leo, sema na uangusha leo, sema na uangusha leo, sema na uangusha leo, katika jina la Yesu, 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 sema uanguke leo, kwa damu ya Yesu, ishara zao zianguke leo, ishara zao zianguke leo, ishara za waganga, ishara za wachawi, ishara za wachawi zianguke leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mti wa ishara kwenye maisha uliobeba uliobeba na ukata leo, Na uangusha leo. Na uangusha leo. Na uangusha leo. Katika jina la Yesu. Angusha leo. Katika jina la Yesu. Na uangusha leo. Katika jina la Yesu. Na uangusha leo. Katika jina la Yesu. Uanguke Kwa damu ya Yesu. Ishara zao zianguke leo. Ishara zao zianguke leo. Ishara za waganga, ishara za wachawi, ishara za wachawi zianguke leo. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Yaani viumbe hawapiti, hawaachi kukatiza kwenye nyumba yako usiku kucha, mapaka usiku kucha, maumbwa usiku kucha, ni vuruga kwenye nyumba yako, vurugu kwenye nyumba yako.
Yes.
Maana yake ni ishara za wachawi. Kuna kitu kinafanyika pale, kuna maarifa yanafanyika pale. Hello? Kuna ujumbe unawekwa pale.
Amen.
Kila ujumbe uliowekwa pasipo kujua wewe, ujumbe wa sirini, leo nautangua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila ujumbe uliowekwa kwenye nyumba yako leo nautangua kwa jina la Yesu.
Amen.